E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Ameweza bwana hapa kuposti picha yake katika mwonekano fulani hivi safi. Amependeza na nini, alafu nakuja na kusema dada wa taifa. Na sasa nakwambia kwamba tayari rasmi ameingia kwenye umbea. Anasema kwamba afya ndo hutawahi kuipata kabisa, zaidi tu utapata taarifa za watu. Pia akaja akasema kwamba anajikondesha makusudi kwa saa kwamba mwache dada yangu, kwa saa kwamba muone huyu anamsema dada yetu, kwa saa kwamba afya tunatumia ya mama Sam. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kichwa kikubwa kuliko mwili my love. Huyu akaja akasema kwamba huoni aibu kumkosoa mtu mwenye pesa kuliko wewe, kwa sababu kwamba ulitaka awe kama nyoka au anazika, kwa sababu kwamba wewe naye umaskini usikufanye ndo usifie kila kitu kinacho kwamba ndo usifie kitu kinachochekesha. Kwa hiyo unashindwa kabisa kusema ukweli kisa kamzidi pesa. Halo, hata kama uchawa umezidi sana brother. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi sio maskini, punguza hasira. Kwa nini umkosoe mtu hajajiumba? Alafu kushabikia mwanaume kumkosoa mwanamke mwenzio ni ushamba. Huyu akaja akasema kwamba anasema kimama kinene kifupi kikikuangalia hakikumalizi. Kwa sababu kwamba mkono wa Bwana ukuangazie, kukulinda na kukubariki, usikae upungukiwe. Huyu akaja akasema pia kwamba amen. Kwa sababu kwamba kama unamaanisha Bwana Yesu, please andika kwa herufi kubwa. Kuna mabwana wengi bwana. Huyu akasema pia kwamba mbona hutuletei habari za P Diddy? Nasubiria summary ya matukio yote kutoka kwako dada wa taifa. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi pia naisubiria. Kwa sababu kwamba dada, akaunti yako kubwa inarudi lini? Huyu akaja akasema pia kwamba nimeimisi kweli. Kwa sababu kwamba hiyo pochi ni umbea, umetubebea tu hapo. Huyu akasema kwamba we love you Mange Kimambi and appreciate what you are doing. Kwa sababu kwamba hivyo vi connection vitawapeleka wapi nyie watu? Tumfanye dada wa taifa awe busy na siasa, ila hivi viujinga ndivyo ndo vinavo ndio tunavipa promo. Hii Tanzania hapana isee. Yaani uchi wa watu unawapa maendeleo nchi, kwamba unawapa maendeleo nchini. Anasema kwamba utapunguza gharama za maisha. Huyu akaja akasema kwamba dada wa taifa tunaye na tunatamba naye. Huyu akasema pia kwamba looking teenager lakini ni older woman so beautiful. Kwa sababu kwamba mpambanaji wa Watanganyika. Kwa sababu kwamba ukichoka hiyo simu naomba dada yake. Kwa sababu kwamba simu yenyewe iPhone 13 imechoka mpaka basi. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi wewe pale mtaacha lini ubahili? Hivi wa pale mtaacha lini ubahili? Anasema kwamba oh, nature yenu hai badiliki kabisa. Hata mimi nilijua mkishatoka nchini na kwenda nchi za watu kidogo ubahili utapungua, ila wapi? Kwa sababu kwamba wala sio upare mwaya. Anasema kwamba huwa sinaga shobo kabisa na simu tu, alafu mvivu kubadili simu. Mimi simu ndio ofisi yangu, nikibadili simu kuna vitu vingi sana vinapotea, basi nachukia mpaka. Yakasema pia kwamba why usi amishie vitu kwenye PC. Kwa sababu kwamba gauni lime kutoa chicha. Kwa sababu kwamba huna baya dada. Sema kitu kuhusu P Diddy na tuambie ni kweli Diamond Platnumz alifanya. Kwa sababu kwamba jamani, wigi la nini tena wakati tulikubaliana wigi lipumzike kwanza. Kwa sababu kwamba hiyo simu imebeba siri za kutosha na siasa za viongozi. Na huyu akaja akasema kwamba the voice of voiceless, may God protect you. Tanzania tunajivunia sana wewe. Eti Mange Kimambi, hii Tanzania tushaanza kuishi Au bado Mungu anamsimulia Adam akila tunda jinsi nchi itakavyokuwa. Akasema pia kwamba dada Mange humo tu. Akasema pia kwamba ukisema mitano tena tuna kuweka mawe hadi huko Marekani. Tanzania tumevurugwa, maisha yanatuchanganya, ndugu zetu wanatekwa, watoto wetu wanapotea. Akasema pia kwamba nakupenda sana Mange Kimambi, leo umependeza sana na vikalio vyako vyajijaonekana mwaya. Na maana gani huyu? Kwa sababu kwamba piga nyundo tunakupenda. Huyu akaja akasema Mange Kimambi ni 1 and 2. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Mange Kimambi hizo connection za P Diddy vipi sasa? Tunaomba tuachie. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Ushashiba zako ule wali wa Marekani kwenye wenye virutubisho, tunasubiri cheche. Na huyu akaja akacheka tu. Kiasi kwamba welcome back. Kwa sababu kwamba dada Mange mchambe tena. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, kwani unatumia simu gani? Mbona siku hizi picha zako sio nzuri kama zilivyokuwa picha zako za nyuma? Huyu akaja akasema kwamba pesa nikikupata nitavaa kama Mange Kimambi au nitaonekana buffalo nini? Huyu akaja akasema pia kwamba wewe utaonekana hippopotamus. Huyu akaja akasema pia kwamba nilijua tu baada ya Nay kuitwa Basata tayari umehamia kwenye umbea. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo akapambanue ukaja na kwamba ndo ukapambanua ukaja na wazo hili. Huyu akasema kwamba dada Mange hatuwasikii wakina Wasafi na wakina Juma Lokole wakizungumziwa hizi taarifa wakizungumzia hizi taarifa za P Diddy.